Omar Kapilima, tueleze mmepoteza mchezo kwa idadi nyingi sana ya magoli, pengine kipi ambacho kimesababisha dhahama hii jioni ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mchezo salama. So nafikiri kikubwa kilichofanya tufunga magoli haya ni uzembe wa beki wangu. Kama niseme kitu kimoja, nimesajili wachezaji wengi lakini utaona kuna baadhi ya wachezaji pale sikuweza kuwatumia. Nimeweza kutumia defender yangu ile ambayo ilikuwa nafungwa mara kwa mara kwa sababu tuna mtu kama Kevin Ondani, Steven Dua, tuna mtu kama Muba, wote wakuwepo kwa sababu ya maelezo ya kadi. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio moja ilifanya tulost magoli mengi.
Sawa sawa. Kipindi cha kwanza goli 4, lakini kipindi cha pili mnarudi tu dakika ya kwanza mnaruhusu goli la 5. Pengine maelekezo yalikuwaje kwenye vyumba vya kubadilishia nguo half time?
Kama nilivyosema tuheshimu Yanga, tukae nyuma mpira, lakini ndio kama hivyo wachezaji wetu walivyo, wanarudia makosa yale yale. Kwa hivyo ndio maana tumeweka experience player ambao waweza kutumika. Nafikiri tutaanza kuwatumia kwenye mechi kuja, tutaanza kupata matokeo.
Sawa sawa. Nafasi yenu si nzuri sana, mnaendelea kupoteza michezo, pengine uwezekano wa kubaki unaona kwa asilimia ngapi na kipi ambacho unakihitaji kama kocha mkuu?
Na asilimia karibu 70 kwa sababu na mechi 8 nyumbani. Kesho kutwa tutacheza tarehe 10 nafikiri na Fountain Gate. Anza kupima kuanzia mechi hiyo, alafu uje kuniuliza mtangazaji.
Okay. Usajili wa wachezaji lisha dogo umeonekana kuwa ni wachezaji wengi sana. Pengine kama kocha haiwezi kukupa shida kuwafanya wale wachezaji wote waingie kwenye mfumo ambao unauhitaji kwa sababu wengi ni wapya.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ningeweza kuwatumia kama Kevin Ondani, Steven Dua, mtu kama Muba, mtu kama Abdul Abdulai, Nigeria. Wote wanaweza kusaidia kama ulivyoona namba 8 ambao kadi zao hazikuwa nini. Ungeona ungekuwepo ungeona kuna matofauti.
Kwa hiyo ongezeko linaweza kuipa afueni.
Itatusaidia sana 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 sana, itatusaidia.
Sawa sawa. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Mbeya? Timu yao ndio hii hapa, michezo 8 ugenini na pengine mnahitaji sana hizo alama za nyumbani. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Mbeya?
Kikubwa wana Mbeya waendelee kusupport kwa sababu mpaka sasa bado tusupport. Ukiangalia mechi yetu tulivyofanya kutambulisha wachezaji, wana Mbeya walikuja wengi sana uwanjani. Kwa hiyo endelee kusupport mechi inayokuja Fountain Gate tuweze kupata matokeo, tutoke huku chini tuende juu.
Sawa sawa. Watu wana imani kubwa ingizo la wachezaji kama kina Bernard Morrison, pengine unaweza kumzungumziaje na unaamini anaweza kukuongezea kitu kwa namna gani, uzoefu wake kwenye ligi lakini pia ubora wake akiwa na mpira mguuni?
Bernard Morrison kweli anaweza kutuongezea kitu kwenye mpira, isipokuwa bado hajapona mazoezi yake, amekuwa akifanya mazoezi peke yake. Kwa hivyo huwezi kusema kwenye mechi inayokuja za kumtumia, labda mechi ya Tabora na kuendelea huko. Naam.
Pengine cha mwisho kabisa, kupoteza kwa idadi ya goli nyingi sana kwenye mchezo wa leo, kipi ambacho umeongea nacho hasa wachezaji wako baada ya huu mchezo kumalizika?
Kwa kusema kweli inauma, lakini ndio part of the game, lazima ukubali. Part of the game lazima ukubali. Inauma, lakini ndio part of the game, moja ya mchezo.
Body language ya wachezaji ipoje baada ya mchezo kumalizika vyumbani?
Haina shida, haina shida. Tumekaa nao, tumezungumza nao, tunajipanga kwenye mechi zinazokuja.
Wako sawa sawa?
Vizuri kabisa.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.